Tuendeleze huo umoja ili kuhakikisha kwamba sekta yetu inakuwa na inakuwa na tuwe na sura nzuri, kwa sababu sisi tukishakuwa wananchi wakishatuamini sisi, ina maana sisi kazi zetu zitakuwa rahisi na tutapata kazi kwa wingi zaidi, kwa sababu mtu ataona hana sababu ya kuanza kuhangaika kuenda kutafuta labda kiwanja, kutafuta nyumba. Anajua kuna mtu ninamwamini, kuna watu ambao wanawaamini mimi na serikali inawaamini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi vizuri na tukahakikisha mchango wa sekta ya milki katika taifa hili ukakuwa mkubwa zaidi. Kubwa tunachotegemea kutoka kwenu, tujue changamoto mnazozipata katika uendeshaji wa majukumu yenu, lakini mnategemea nini kutoka kwa serikali? Yaani katika utendaji wa majukumu yenu ni nini mnategemea serikali iweze kufanya ili kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya nyie kufanya kazi, kwa sababu tunaamini kwamba nyie mnakuwa msaada mkubwa kwenye kutekeleza shughuli za serikali.
Haja ya kuzungumza na ninyi wadau, tuwe na uelewa wa pamoja, twende pamoja, yani tutembee pamoja. Sisi tuna malengo ya kufikia hatua fulani, lakini na nyie mna malengo fulani. Kwa hiyo malengo yenu na malengo yetu yaende sawa sawa.